Unatutengenezea mazingira ya kwamba ni lazima tusikae na tusisubiri ya kwamba mpaka makao makuu waseme.
Yes.
Hapana. Kanisa la mahali lina nafasi ya kutangaza na nafasi ya kuandaa mikutano na kufanya mambo mazuri kama vile Kariakoo Mbweni pale tunamaliza siku 60 na 42, Kariakoo siku 5 na zingine tena zinakuja na zingine tena zitakuja.
5 zinakuja.
Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, nikualike na nikuhamasishe, kama kuna mgonjwa anaumwa, anaumia, ana mateso, basi wasiliana nasi.
Yes. Ameteseka kwa muda mrefu, ni wakati wake pia kupata uponyaji sasa hivi.
Yeah. Namba yangu ya private unaweza kunitafuta pia. Nipigie kwenye namba 0773 90 91 20, 0773 90 91 20. Nitakuelekeza mkutano uko wapi na nitakuombea na nitakwambia kwamba ni wapi ambapo unaweza ukawa unaenda kusali hata kama uwe uko nje ya mipaka ya Zanzibar.
Yeah, ni kwa ajili yake, kwa sababu unajua kakaangu, unajua kuna watu wanateseka kwa muda mrefu sana, wameenda kwa waganga, wameenda hospitali, hasa wanaambiwa tatizo halionekani. Umetumia gharama nyingi sana za kuweza kujitibia, lakini bado tatizo liko pale pale. Hebu chukua hatua ya imani, wewe msikilizaji uliokuwa nyumbani, chukua maamuzi, njoo pale kanisani ufanyiwe maombi, na historia ya maisha yako itakwenda kubadilika, itakwenda kuwa mpya. Kama kuna vijana sasa hivi wanatumia madawa ya kulevya na wanataka kujinasua kutoka katika hilo dimbwi, wanashindwa. Hebu chukua hatua ya imani, njoo pale kanisa la Tanzania Assemblies of God Kariakoo, utakutana na mchungaji, atakufanyia maombi, lakini pia atakupa na ushauri wa kuweza kutoka katika hilo tatizo lililonalo. Ni swala ambalo la kupiga hatua. Kuna wengine wanapata matatizo ya labda mtu ambaye ametumia pombe kwa muda mrefu na anataka kutoka kwa muda lakini hawezi. Ni hatua tu ya imani. Chukua hatua, fika pale kanisa la Tanzania Assemblies of God, kutana na mchungaji, mueleze tatizo lako, na mchungaji atalipeleka moja kwa moja kwa Mungu, magotini kwa Mungu, na majibu ya matatizo lako litapatikana. Acha kulalamika, acha kuteseka, acha. Sasa hivi ni wakati wa kuchukua hatua. Mimi nikutie moyo, lakini na pia nakwambia chukua hatua, fanya maamuzi, njoo pale kanisani, utapata maombezi, utapata uponyaji, lakini pia ni uta move step, utatoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine.
Yeah. Safi sana. Asante sana popote pale mpenzi msikilizaji unaponisikiliza. Namuona Zawadi Kagoma kutoka UK. Ana comment hapo na ananitazama katika kutoka kwenye akaunti ya Facebook na namuona yuko Marekani. Ni dada yetu mmoja ambaye alipata fursa ya kwenda kule. Mungu akubariki sana dada na kupata vizuri, na bado kongamano linaendelea, endelea kutuombea, tuko pamoja, tutaendelea kukuombea pia mahali kokote pale uliko, na Mungu wa mbinguni atakubariki.
Yes.
Mpenzi msikilizaji, tutumie nafasi hii sasa kukuagaaga, maana tuko mwisho mwisho sasa ya muda wetu, na kwa sababu hiyo sasa tukualike, tukukaribishe katika vipindi vyote vya pale Mbweni. Kanisa la Tanzania Assemblies of God Mbweni pamoja na Kariakoo ni makanisa ambayo kanisa la Mbweni lilizaliwa kutoka Kariakoo.
Yes.
Na kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kusema matendo makuu ya Mungu kutokana na makanisa hayo, ya kwamba Mungu bado yupo, anafanya mambo makubwa, na Mungu wa mbinguni huyu tunayemwabudu ni Mungu wa ajabu sana. Anatenda mambo makubwa na vile vile anaendelea kusema na kila mmoja. Basi nitumie nafasi hii kukwambia kwamba muujiza wako bado upo, kama vile anavyosema Masa Baraka.
Upo kabisa.
Hebu sogea katika viwanja hivi upate kuponywa, upate kuuishwa, mawazo yako tena yarudishwe upya. Kwenye riziki hapakosi fitina.
Kabisa.
Ukimtamka Yesu sasa unainua vikwazo.
Na huu wimbo tulianza nao, lakini pia tutamaliza nao. Maana dada yetu na Martha Baraka naye atakuwepo pale.
Tutamaliza nao. Yeah.
Atakuwepo. Huu wimbo utakwenda kuona ukiimbwa pale katika kanisa la Tanzania Assemblies of God live kabisa. Kwa hiyo nikwambie, fuga hamu, panga ratiba yako vizuri, usipange kukosa siku hiyo tarehe 28 pale katika viwanja vya kanisa la TAG.
Usisahau kuwasiliana nasi kwa namba ambazo nimekutajia 0773 90 91 20. Katika ukitaka kupajua Kariakoo, ukitaka kupajua Mbweni, tutakuelekeza kwa sababu yote ni moja na tunamtangaza Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo nikualike uweze kukaa tayari, maana muda umekaribia. Sasa tukitoka hapa tunakwenda kuendelea na mkutano pale nje pale TAG Mbweni, na Mungu wa mbinguni atakwenda kutukuzwa. Tuko naye mchungaji kiongozi Joseph Gabriel Marwa, anamtukuza Mungu pale na anaendelea kukuletea matangazo na makongamano makubwa mengi ambayo ataendelea kuyaweka na kuyaleta katika visiwa hivi vya Zanzibar. Tunatamani kila mtu amfahamu Yesu na kila mtu aelewe ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Yes.
Na kila jambo linalotendeka kwenye maisha ya mtu ambalo sio sahihi lazima livunjwe na liharibiwe na Mungu atukuzwe kwenye maisha ya watu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amina.
Tupigie, tutakuelekeza na tutakukaribisha. Watu wengi wanafunguliwa. Unajua ibada ya asubuhi Nakwambia kuna watu walikuja hapo hawawezi kwenda, lakini wametoka wanatembea. Mungu ni mwaminifu. Asante sana mpenzi msikilizaji, tutumie nafasi hii kukuaga. Una lolote?
Mi wacha niwaambie msikilizaji wangu, huu mfululizo, yani tunaenda katika hii ratiba ya mfululizo kwa mpaka tufikie, yani tumalize ule mkutano pale katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo sasa hivi tunakuja na yani kauli mbiu yetu hii Nuru Halisi katika kipindi hichi. Kauli mbiu yetu tunakwenda nayo kauli mbiu kwamba tunaichukua ile kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Magufuli ya hapa kazi, tunaileta katika kipindi hichi cha Nuru Halisi.
Hapa kazi tu.
Tutaenda nayo mpaka tunamaliza nayo siku ya mkutano ule wa TAG pale Kariakoo, tutamaliza na kauli mbiu hii. Kwa hiyo wewe msikilizaji, wewe fuga hamu, panga kukosa, usipange kukosa, panga kuja.
Ya.
Kama una rafiki yako anasumbuliwa na mapepo, anasumbuliwa na magonjwa, anasumbuliwa na mavitu ya ajabu ajabu, usipange kukosa, mwambie aje, ni wakati wake, ni wakati wa kupata muujiza wake sasa. Lakini mimi pia nikushukuru kwa kipindi ambacho hichi tumeanza nacho kwa leo. Tumeanza tukiwa saa 8, tumeanza vizuri. Na pia nachukua nafasi hii kukuaga mpenzi msikilizaji, tukutane tena wiki ijayo. Kwa majina yangu naitwa Christopher Martin. Usichoke kutufuatilia kupitia Nuru Halisi YouTube, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kama ukienda kwenye Facebook, Instagram, unaweza kunipata pia kwa maswali, kwa mawazo na mtazamo mbalimbali. Wewe nenda tu kwenye Facebook, andika Christopher Martin pale, like ama ni follow, basi nitajibu. Lakini pia kwenye Instagram natumia jina la DJ Chris 862. Basi pale kama una mtazamo wako na mawazo yako, pia una maswali, pia unataka tuzungumze labda kipindi kinachofuata pia, basi unaweza pale kutumia na tukaja na tukalichukua wazo lako na tukalifanyia kazi. Kwa kweli nikushukuru sana, nikutakia siku njema na weekend njema. Bwana wa mbinguni aendelee kubariki kazi ya mikono yako, aendelee kubariki siku zako, abariki na weekend.